Hawa majamaa ndio waliharibu mpango yetu ya kuzalisha chakula, wakaondoa subsidy ya fertilizer, alafu leo wanatuambia ya kwamba ati wanataka tuwachague tena waendelee na kutuletea majanga kama haya ya njaa. Kwani wanatupima, wanatuona sisi ni wajinga kiasi gani? Mimi nataka niwaulize, kwa miaka 4.5 si tumekuwa na serikali ya handshake? Si Raila amekuwa akiendesha serikali na Uhuru Kenyatta? Si walisema mimi sina maana? Saa hii si mambo imeharibika? Si njaa ndio hii? Si ajira imekosa? Watembee wasitembee? Wakwende wasikwende? Waende nyumbani wasiende nyumbani? Sasa mi nataka niulize wewe, kama kitendawili, rais mwenyewe ametuambia ati mshauri wake mkuu kwa miaka 4 iliyopita ni bwana Kitendawili, na kama ushauri wa Kitendawili ndio imetufikisha hapa mahali unga ni shilingi 200 kwa kilo 2, huyo Kitendawili anafaa hata kupatiwa dakika moja ya kuongoza mahali popote? Na wauliza jameni, si tuambiane ukweli ama namna gani? Si mmesikia rais akisema ati huyu mtu amekuwa akimshauri? Sasa alikuwa anamshauri aongeze bei ya unga, eh? Na ndio mimi nataka niwaeleze ndugu zangu, tusicheze karata na maisha yetu. Sijui kama tunaelewana, tuko pamoja? Matatizo ya hawa majamaa ni kwamba hawajawahi kulala njaa hata siku moja. Hawaelewi ati kulala njaa ni nini.